Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amevitaka vyama vya ushirika kubuni mbinu mpya zitakazowezesha wakulima kupata huduma pembejeo na bei bora za mazao yao ili kuchochea maendeleo. Dr. Biteko ameyasema hayo leo tarehe 6 Julai 2024 wakati wa kilele cha maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani SAD yaliyofanyika katika viwanja vya Ipuli mkoani Tabora.
Hivi wakati tunachukua haya matumbaku, tunachukua kahawa, tunachukua korosho, wale wananchi wanaokaa kwenye yale maeneo, kuna kitu gani tunarudisha kwao? Kama wageni wanaokuja kuwekeza kwenye miradi mbalimbali, tunawaambia wawe na mipango ya CSR kwenye maeneo yao wanakofanyia biashara. Nadhani ni wakati maalum na ni wakati mwafaka wizara pamoja na wanunuzi wakubwa, makampuni makubwa yanayofanya biashara kuanza kufikiri kuwa na kitu fulani cha kufanya kwenye jamii. Kama biashara ya tumbaku, biashara ya kahawa, biashara ya mazao mengine yote inayofanyika. Makampuni makubwa haya yanayonunua mazao haya kutoka kwa wakulima hawa ambao bado hali zao hazijawa bora sana. Ni muhimu vile vile, Mheshimiwa Waziri, tuanze kufikiri kuwa na kitu kidogo kwa makampuni haya kurudisha kwa jamii. Tumeambiwa hapa kwa mfano, wale wanaonunua tumbaku hapa nchini, tumbaku yote thamani yake ni dola za Marekani ngapi? Dola za Marekani milioni 300. Dola za Marekani milioni 300, nazungumza karibu bilioni 700. Ni hela ya mzunguko ambayo inatoka kwa wakulima hawa. Na wapongeza, ameshaanza kufanya. Mkoa wameniambia hapo kuna mahali fulani walipeleka simenti, kuna mahali fulani wanaomba michango. Maoni yangu mimi, michango hiyo haiwezi kukumbukwa na wananchi kwamba kulikuwa na kampuni ya Mkwawa ilikuwa inanunua tumbaku hapa. Anzeni kushirikiana na jamii, na sasa tuanze kutengeneza utaratibu wa kuwashirikisha wao.
Naye Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesisitiza kuwa serikali inaendelea kutoa msaada wa kifedha kwa ajili ya pembejeo za kilimo ikiwemo tumbaku, pamba, korosho ili kuwezesha wakulima kufanya shughuli zao kwa urahisi na ustawi.
Mheshimiwa Rais ameidhinisha na tumeshapewa fedha. Nipitie mkutano huu kuwaambia vyama vikuu vya ushirika, TCJE, Tume ya Ushirika na Bodi ya Tumbaku. Serikali imeshatupatia fedha shilingi bilioni 13 ili tuwape ruzuku wakulima wa tumbaku kwenye msimu huu ulioisha, iwe ni sehemu ya kukava gharama zao za uzalishaji. Nachokiomba, hatutotoa hizi fedha, na bahati nzuri wananifahamu watu wa ushirika. Nitataka jina la mkulima, namba yake ya kuuzia kwenye chama cha msingi, jina la AMCOS yake, idadi ya mifuko ya mbolea aliyonunua na benki ya akaunti yake, ili fedha alipwe mkulima moja kwa moja. Kwa hiyo hili nataka bodi ya tumbaku mbele yako mkuu, wakae na tume ya ushirika na TCJE watuweze kutuletea huo mkeka. Hizo fedha hazitotoka mpaka niupokee huo mkeka ili wakulima waweze kupata. Lakini mbali na hilo, Mheshimiwa Rais vile vile kaidhinisha bilioni 13.3 ili kusaidia kupunguza gharama za pembejeo kwenye msimu wa kilimo unaokuja wa wakulima wa tumbaku. Na ili tusiwe na matatizo katika kuombana tena mataarifa, safari hii mbolea yote ya tumbaku imeagizwa na serikali kupitia TFC. Kwa hiyo TFC wameshaagiza na mbolea ya mabedi ipo ambayo tutaanza kuisambaza kabla ya mwezi wa 8, lakini na ruzuku hii tutaipitishia TFC kwa sababu ndio analeta mbolea yote, halafu mkulima atapelekewa bei ambayo tayari ina ruzuku.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, jina langu ni Timo Sodoka, Mohab TV.